Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallama. Nasta'inuhu asta'inuhu wa astaghfiruhu wa a'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, wapenzi wa Ummu Shifawa, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Qur'an. Maana kuna watu ahlul Qur'an, wao ni watu wa Qur'ani. Wakisikia mazungumzo yanazungumzwa yanayohusiana na Qur'ani, wao wanakuwa ni mstari wa mbele sana. Kutokana na hilo, mimi nasema vipenzi vya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kila la kheri. Kila yule ambaye amefikwa na masaibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee hayo masaibu. Wale waliokupo katika kheri, Mungu awahifadhie kheri zao, na wale ambao wapo katika mitihani mbalimbali, Allah awapitishe salama kwenye hiyo mitihani. Allahumma amin. Hata wale ambao wanakusudia kuolewa hawajapata waume, Allah awape waume wacha Mungu. Hata wale wanaokusudiwa kuoa hawajapata wanawake, Allah awape wake wacha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ile dua inayosema Rabbana atina fid dunya hasana, kwamba hasana iliyokusudia hapa ni mke mwema na hasana iliyokusudia hapa ni mume mwema. Mtu mwenye kupata mke mwema huyu kafanikiwa kwenye dunia yake na akhera yake. Mtu mwenye kupata pia mme mwema huyu pia amefanikiwa dunia yake na akhera yake. Kiufupi, yule mwenye kupata mke mwema na kupata mume mwema, huyu dunia yake itatengemaa na akhera yake itatengemaa, hatoteteleka. Kwa ajili hiyo pia niwaombeni kwa Allah wajalie hivyo, Allahumma amin. Wapenzi watukufu, tukiendelea na vipindi vyetu, mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea katika kituo hichi cha Ummu Shifa, tukielezea dawa mbalimbali zinazohusiana na mashakili mbalimbali. Tulikopo tumezielezea quwwatu rajul, dawa zile za quwwatu rajul, tukazielezea dawa za kurefusha. Alhamdulillah, watu zinawakubali kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wafanikiwa kwa dawa hizo, ila itokee tu kadari ya Mwenyezi Mungu, Allah akutahini mtihani basi. Lakini ukweli wa mambo, watu wanafanikiwa na Mwenyezi Mungu azza wa jalla anawashike mkono hao watu kutokana na hayo mashakili waliokuwa nayo. Wapenzi watukufu, leo tumekuja kuielezea dawa ya HIZBUL-BAHARI, mafuta ya HIZBUL-BAHARI. Mafuta haya mtakumbuka mimi kuna dua naisomaga ile ya HIZBUL-BAHARI ambayo inasema Allahumma ya Aliyu ya Azim, anta rabbi wa ilmuka hasbi fa ni'ma rabbu rabbi wa ni'mal hasbu ila akhir. Dua ya HIZBUL-BAHARI. Dua hii mimi naisoma mara kwa mara na ninawasomeeni, ndiyo dua ambayo nimesomea katika mafuta haya ya HIZBUL-BAHARI kama unavyoyaona hapa, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi. Haya ni mafuta ya HIZBUL-BAHARI. Mafuta haya jambo lake la kwanza yanafungua vifungo. Mfano, mtu amefungwa vifungo vya kisihiri katika mwili wake, tumia mafuta ya HIZBUL-BAHARI. Mafuta haya unavyoyaona, yani wewe mtazamaji unaona kama una mashetani, nikifungua hapa hivi hivi, nikiyafungua hapa hivi hivi, si unanitazama, hauko karibu, lakini unaanza kuchanganyikiwa, utaona kama akili inaanza kubadilika. Subhanal Malik al-Quddus. Au niyafungue kidogo, inawezekana ukawa unaangalia kwenye simu, upo njiani, nikayafungua ikawa ni mtihani. Sio maskhara. Haya ni mafuta, ni mchangano wa mafuta aina 9 yamo humu ndani. Siku moja nitakuja kuwafundisha namna ya kuyachanganya haya mafuta, mwe mnayatengeneza wenyewe kokote kule duniani mlipo. Ndani yake mafuta design 9, kisha yamekuja kuchanganywa na dawa ambazo ziko 21.
Ile bukhuri alwiqaya inayoitengeneza ina dawa 21. Yani ya mafuta yakishachanganywa kwa design 9 yanatumbukizwa mle kwenye dawa zile 21, kisha yanachujwa, ndio yanapatikana haya mafuta ya Hizbul Bahar. Ina maana mafuta haya mtu akiyatumia kwa jambo lake lolote, kwanza ukipaka haya mchawi yanakuwa kukugusa inakuwa ni tatizo. Ukiyapaka haya mtu yoyote mwenye nia mbaya kukugusa kwenye mwili wako inakuwa ni shughuli. Ukiyapaka haya kama mwili wako na vifungo vinafunguka. Ukiyapaka ili uamini. Siku moja bwana mmoja alimpaka mtoto wake. Yaani haya balaa lake kama inafanana fanana na yale mau shifa, lakini balaa la haya mafuta ya Hizbul Bahari yao yana nguvu zaidi, kwa sababu haya mtu akiyapaka sahiri hamgusi. Mshafahamu vizuri eh? Kuna bwana mmoja alichukua haya mafuta ya Hizbul Bahar, simtaji jina. Huyu bwana alipochukua haya mafuta akawa anapaka yeye mwenyewe. Siku hiyo akasema ngoja nimpake mwanangu. Alipompaka mtoto wake, mtaani kulikuwa kuna kibibi kimoja, na nyinyi mabibi jasi mcheni Mwenyezi Mungu, umri umekwenda. We bibi unayenitazama au ukasikia video hii, kama ni mwanga, kama ni mchawi, basi acha uchawi, sio dili. Mshanifahamu vizuri? Utaona wewe utakuwa mwamba, mashallah, utakuwa mwamba, utatesa watu. Wallahi miaka yako ndo 60 sijui 70. Jiulize hiyo miaka 60 70, ukishamaliza hapo ukienda kwenye mwanandani kaburini huko, uenda mueleza nini Mungu wewe? Allah unaenda kumueleza nini? Mtu mzima tu, sio mchawi, sio mwizi, sio dhulma, hajiamini na kwamba atakutana na Mungu salama. Japo wewe unaongeza tena na uchawi, ushirikina juu, unatesa wazio, unaua wazio kwa kutumia uchawi, alafu unategemea uende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa salama. Subhanallah. Na Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Mungu hamsamehi mshirikina, usamehe madhambi mengine mengine tu. Kwa nini Mwenyezi Mungu hamsamehe mshirikina? Kwa sababu jambo kubwa sana katika dhulma kubwa sana ni dhulma ya ushirikina. Sasa na mtu kuwa mchawi pasina kupitia kwenye ushirikina hawezi. Ndani ya uchawi ushirikina ndio umo umo, kwa sababu mtu akiwa mchawi anaikufuru Qur'ani, anaabudia kisichokuwa Allah. Yeye anawaabudia makina Ummu Subiani, akina Macheketu, Maimon Tayara au majini ndege, majini hao ya kichawi ndio anayoyaabudia yeye, yanachotaka wao yeye ndio anawasikiliza. Sasa huyu tayari kashakuwa kafiri moja kwa moja tu. Huyu hana pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio Mungu amesema yeye hamsamehi mshirikina kama hajatubia, kafa na ushirikina wake, kaenda mbele ya Allah hivyo hivyo, basi wallahi alazim atakwenda kuadhibiwa katika moto wa Jahannam kuliko hata yule asiyokuwa Muislamu. Mtu akafa na ushirikina wake, huyo mtu asamehewi. Mungu anasema kabisa, hata akiwa na jina la Uislamu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Mungu hamsamehi mshirikina na anasamehe dhambi zingine zingine tu isiyokuwa ushirikina kwa anayemtaka. Ndugu yangu mtazamaji, usiwe mshirikina. Sasa yule bibi alikuwa anampenda sana yule mtoto wa yule bwana. Ndio kawaida yao hawa masahiri, wanawapenda sana watoto. Na wewe ndugu yangu kuwa makini, sio mtoto wako anashikwa na kila mtu tu, kila mtu tushika. Sijakwambia umdhanie mtu vibaya, tahadhari. Mtoto wako unamweka kwa nani? Nenda tu sokoni hapo, niangalizie hapo. Wewe kuwa na tahadhari, mbebe mtoto wako, nenda naye. Huyu unayemwachia huyu mtoto hana akili, mtoto hajitambui, aweza akafanywa kitu kibaya. Watu sasa hivi ulimwengu hawamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo yule bibi alivyokuwa anampenda yule mtoto, anampenda, siku aliyopakwa haya mafuta ya Hizbul Bahari, subhanallah, alipompaka ndipo alipoanza kuchukiwa yule mtoto. Siku hiyo akawa hampendi tena, akawa hamwiti tena. Basi ukiwakuta watu sampuli kama hii, ujue hawa ni wachawi na ni masahir. Kwa nini akipakwa tu mafuta aliyopakwa dua unaanza kumchukia mtoto, haja kukosea mtoto malaika? Hii inaonyesha wazi wao wanakuwepo muda wote, wapo kazini na mambo yao, hawana kheri na mwanadamu. Ndugu yangu mtazamaji, fuatilia vipindi vyetu hivi, usiache kusubscribe, kushare, kufuatilia vipindi vyetu, vina faida sana. Tumia mafuta ya Hizbul Bahar, tumia Mau Shifa, tumia hizi dawa ambazo zinafanyiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zitakusaidia katika majambo yako. Pia mtu kama ana tatizo la Kwenye biashara hana mvuto, basi tumia mafuta ya HIZBUL-BAHARI kupaka mwili mzima. Mtu kama mwili wake anakuta mzito mzito, tumia mafuta ya HIZBUL-BAHARI kupaka mwili mzima. Ukifanya mara mbili mara tatu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuta ni mwenye kufanyikiwa jambo lako na Allah atakushika mkono kwa kile ambacho unachokikusudia. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada kutokea hapa kituo cha Ummu Shifa. Tulikopo tunawaeleza vipindi vyetu vyenye faida hivi, mfuatilie na mtafaidika navyo. Dawa hizi mkizihitaji, basi tupigieni kwa simu 0625575272. Hatuna la ziada, nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah.